Na hiyo maneno usiwahi peleka nje ama waambia wa marafiki wako wanawake. Sawa sawa. Jaribu kuongea na aidha majirani, no, no, no.
Imeniudhi. Nikose.
Mtu hufunika nyumba yake. Na
Nifunike ikiwa na moto, ikiwa imechomeka.
tutatatua tu polepole tukiwa hapa.
Moto inawaka kwa nyumba na nifunike nguo.
Unajua sasa mwenye kuleta moto ameenda.
Sasa poleni sana kwa kuwasumbua.
Sasa.
Hata mimi niko safari tu, sijui kama mmeona hii sura pahali ama ni strange for
Yeye na
Sijawahi ona ndoa mgeni.
so mwana mama.
mnakwanga mambo ya TikTok, YouTube
Hapana.
Labda mama, hizo vitu mimi si
Kwanza mimi ni ngumu.
huzipendi. Mbona wanaume hampendi hii social media?
Mimi
Mnaacha wanaume wenzenu wanasafa peke yao.
nakwanga pesa.
Oh,
Wanasema sisi wa mama ndio tunapenda TikTok, hatutokangi huko.
Na natokanga kazi nimechoka.
mkipiga kazi at least mko huko.
Lakini unajitoanga tu stress. Ukiingia kwa TikTok unaona vitu mbalimbali.
Oh, mimi content creator, niko based Nairobi, lakini pia
Yes.
Naitwa nani?
ningekuja eh, kwa Comrades Flavour.
Hatujajuana. Oh, Comrade Lawrence.
Eh, mmesikia kitu kama hiyo? Comrades Flavour.
Oh, wow.
Hiyo jina ni ngumu.
Eh? Ah, si ngumu sana, ni comrades tu.
Yeah.
Hii comrade yenye watu wanasemanga tu.
Eh.
So mara mingi natembea from town to town, na watu waliniambia aswa, hii ndio my day two.
Yeah.
Kuna siku nilikuja huku last week, lakini homa ilinipata kidogo, so nilikimbia back to Nairobi, lakini nikaambiwa na Wakamba usiende pale pengine kabla urudi huku umalize deni yako.
Yeah.
Na pia mapenzi wamenionyesha kwa hiyo channel, tuko almost tunaenda kumaka wa 5 years.
Okay.
Hata mkiwa na chance na opportunity, hata na wish ningeifanya hapa, ningewawekea tu sherehe hapa, mkuje tule mbuzi na ng'ombe.
Yeah.
Juu tunataka kufanya sherehe kubwa, tumekakaa.
Yeah. Eh.
Unajua 5 years pia si mchezo. Tulianza ile time corona ilianza ikakuwa ngumu ngumu, tukakuja tukasema acha tukuja na ka channel tunaelimisha elimisha watu.
Mhm.
Ndio maana naniona na ndugu yangu hapo, tunajaribu pia kuelimisha maGen Z saa hizi because mambo ni mengi, maugonjwa ni mingi, na wanasema siku hizi kama wasichana siku hizi wanaogopa mimba kuliko
Yeah.
Na
ugonjwa
Kuliko ugonjwa.
kuliko ukimwi.
eh, lakini tunajaribu mdogo.
Kuliko ukimwi.
Mkubwa
Yeah.
Si unaona huyo ni father.
na Steve.
Hawa wanijui bana na
Kwa nini hajui huyu? Nani?
Habari ya Steve?
Kula hiyo pesa.
Mimi naitwa Kioko.
Kula hiyo pesa.
Yeah.
Lazima haya. So
Okay, mimi naitwa Kioko watu. Sijakwambia jina yangu na huyu ni bibi yangu.
oh, oh, Mama Katheu na Kioko.
Anaitwa Mama Kadheu. Yes. Na Kioko. Watoto ni wanne.
Eh,
Sasa wengine kuna Cynthia, two boys,
kwani mnakaa for how long?
2000.
two girls.
Tukas. Hai.
Na Kioko, na Kadheu, Cynthia na Mutisia.
Ah, Mutisia.
Yes.
Acha nikuwaulize. Hiyo ni miaka ngapi?
Oh, 19, close to 20 years, by the way.
I think tunaelekea 20. 20 years.
Kwani hamzeeki?
Ni Mungu, ni neema ya Mungu.
Sisi bado ni neema tu
Ai.
Ni neema ya Mungu.
imetuweka hivi.
Hii hata nataka kuongea mambo ya mbuzi. Hiyo familia siwezi ongea. Saa zingine naongeanga na watu wengine ndio huo jamaa aseme mkule hiyo pesa.
Yeah.
Hii mimi nataka kuongelelea mambo ya mbuzi. Tusonge tu na hapa juu naona hapo inaniworry sana. Kila time gari inapita. Hii lazima pia kwanza niwasumbue kidogo tu kabla tuongelee hata story ya hii mbuzi.
Yeah.
Kwa siwezi toka Machakos, niliambiwa lazima nichukue familia moja ikule mbuzi.
Ehe.
Mama, baba na watoto.
Na watoto.
Na tuiweke live watoto wanne mbuzi, nyi mmetosha, si lazima mwalike mtu mwingine.
Yeah, hiyo ni familia mzima.
Ah, tualike tutakuja.
Hiyo ni familia nzima.
Tutakuja.
Kuja usalimie watu, hata mualike Machakos, hata Machakos waalike, hata Machakos at least,
Yeah, karibuni sana. So
hata hapa hapa tuko sawa.
mimi yeah,
Kuja tu na nimewaruhusu hata mualike kwa Kikamba, sema wakuje waenjoy Machakos.
Mathosie.
Mwiathoche muno, mwiathoche muno
Mwiathosie kuu Masaku.
Na hii kitu
Ingweita.
muke twisanie.
nasikia tu kitu mtu akisema Masaku, mnifunze
Masaku,
Mwiathosie kuu
hiyo ni nini?
Masaku, Masaku ni Machakos.
Masaku.
Oh,
Na wakati umeambiwa ni wathokwa umekaribishwa.
Wi.
So
so another name for Machakos inakuwa Masaku.
Eh, inaitagwa Masaku.
ni Masaku, yeah, ni Masaku.
Na mwiyiwa mwiathosie kuu.
Oh,
Mwiwe ta mwi musyi.
Si hata katika history unasikia Machakos hata ndio ingekuwa capital city ya Kenya.
pale kidogo hapo hivi. Kuja nitu hivi kidogo. Oh, mkachezwa.
Hii Machakos.
Mami kuja na nyuma kidogo.
Tukachezwa sababu haina space ya kupanuka sana,
Hata tulipanda.
Kupanuka.
kupanuka ya mamilima ni mingi.
Oh, juu ya mamilima na eh,
Yeah.
Eh.
ni pali pazuri. Alafu nimeona Wakamba mzeeki.
Ni pazuri.
Ni kukula tu vizuri.
Mtu mmekaa 20 years bado mnakaa ni kama ndio mmeingia.
Yeah.
Ni kukula vizuri.
Yaani nimetembea sioni chakula.
Alafu
Mnapata hizo chakula ama sina connections?
kuna chakula.
Wewe ndio hujatembea sana.
Hapana.
Mimi unajua napenda
Unajua
Wewe
ugali samaki.
wewe uko hapa town.
si nikutembeze, nikuonyeshe mahali kuzuri.
Ah ah, yeye ako hapa town.
Yeah.
Hajapanda mlima, aone kule kwa mlima.
Oh,
Kuna huko kwa mlima upate avocado, upate maembe,
Upate avocado zile ya maembe
ziko.
kuna mahindi, ziko huko.
ziko kwa wingi sana.
Huko kwa mlima ziko.
Hiyo mlima unapanda mguu ama unapanda nini?
Hapana, kuna bike. Tunalipanga bike alafu hata zapanda.
Hey.
Tunaweza enda huko kwa mlima, hata mpaka huko juu ya mlima kabisa.
Hata si mbali kwangu, kwa nyumba si mbali.
So nikienda kuna avocado imeiva kwanza.
Kuna avocado ziko.
Already iko tena zile grafted, zile ukiuma hivi tamu sana, iko inakaa kama mafuta, unaelewa?
Hata zile zinakuanga tamu.
Hey.
Zile za mafuta tu.
Mafuta mafuta ziko
Na mimi mbona kwa soko sizioni?
Ziko huko sokoni, wewe hujawahi ingia huko Marikiti.
sahii, ndo season ya hizo avocado imeingia. Wajua sasa tumetoka kwa season ya maembe, sahii tumeingia avocado. Sasa maembe imeisha sahii ya
Kama wewe hujatembea tembea Machakos, kaingia huko kwa Marikiti utazipata huko, ziko nyingi.
Si hata
Pesa ngapi?
Hata ndio
hii mti iko hapo nje sahii iko ready, iko ready kuliwa.
iko tayari, hata ndio saa zingine nachunanga naenda kuuza.
Si hata tu akikubali tuende, huyu mgeni wetu akikubali, yeah.
Mimi nitakubali tuongelelee mbuzi ndio nikubali nifike hapo sana.
Mbuzi tuko ready, tuko ready yeah.
20 years, 4 kids.
Mbuzi, mbuzi.
Bado mnapanga kuongeza mwingine?
Hapana, hapana, hapana.
Hapana, tushamaliza.
Mlikafunga.
Tushamaliza sasa.
Mlisema hapo mmeondokea.
Last born ni miaka ngapi sasa?
Hakuna kuongea. Last born yangu hata ako na miaka tuseme miaka 10.
Si ni mimi na confuse. 10, yeah.
Ako grade 4.
Sasa huyo ndio atakuwa anatulinda hapo.
Great song.
Mama akikaa hapo anaoshwa miguu kidogo, kuja hapa nikasichana yeah.
Huo ndo anabaki na nyinyi. Wow.
Tunabaki na yeye.
Haki mami, niambie siri fulani na niulize pia mzee hiyo siri. Miaka 20 si rahisi. Siri ni gani? Because najua mmepitia vitu mingi, mmepitia mkiepuka maombi na kila kitu.
Siri,
Yeah.
kitu ya kwanza, siri kwanza, kitu ya kwanza ni kuwa tunaaminiana kwa ndoa. Unakuwa mwaminifu na mimi nakuwa mwaminifu. Na yeye anakuwa mwaminifu kwa ndoa. Kitu ingine ni maombi. Maombi, mkiomba Mungu sana, kwa ndoa yenu mtaishi hata vizuri, hata kama kuna zile mashida, zile tu mashida machache machache tu. Leo mnasumbuana, hiyo tu ni mashida ile ya kawaida, tuseme ile mashida ya kawaida. Hiyo tu.
Mzee, wanaume wa saizi wanaogopa ndoa.
Yes.
Si kwa ubaya, wanaume wanaogopa ndoa.
Yeah.
Wanasema hii ndoa ni ngumu. Wewe umepambana aje 20 years ume?
Unajua kitu moja, kujituma. Kujituma katika hii hali. Ona, sahii nitakupea mfano wa vijana wa siku hizi. Utapata kijana ni huyo amefikisha mwaka wa kuoa, ako 30, ako 35, lakini anaogopa majukumu. Kitu ya kwanza. Kitu kingine utapata the guy is lazy. Unaona? Haya, tena kuna changamoto, unajua Kenya hakuna kazi. Sasa mtu anafikiria, "Ah, sasa nitajiwekea burden nioe na tumbo yake already inamshinda." Sasa anaogopa. Lakini wengi si kupenda kwao, sababu percentage kubwa mtu akipata kazi atakuwa na familia. Yeah. So challenge kubwa ni kazi, na percentage nyingine ile ndogo wanaogopa majukumu. Majukumu.
Unapambana aje na watu wanaogopa tu jukumu ya
Unajua lazima kwanza, si hata kwa Biblia tumeambiwa mwanaume na mwanaume na mwanamke ukifikia umri fulani lazima mshikane, mtengeneze ndoa, tujaze ile amri ya Mungu. Unaona?
Oh.
Yeah. So hapo ndo kuna kujituma, kuweka bidii tu, then hapo Mungu atabariki. Yeah.
Wow. Amen. Advice wasichana wadogo wenye wanaingia kwenye ndoa. Kwa siku hizi ni uchumi imekuwa ngumu.
Kwenye Kwanza kitu ya kwanza ukitaka ukiingia kwa ndoa, kitu ya kwanza tuseme kama mimi nimeamua kuingia kwa ndoa juu nilikuwa nataka hiyo, nilikuwa nataka kukaa kwa ndoa. Sasa kitu yenye naweza waambia wasichana wenzangu wenye hawajaoleka, kitu ya kwanza wewe mwenyewe unajiuliza kweli mimi nitaanza kuweza, tuseme naweza toka kwetu niende kuishi kwa mtu mwingine. Kitu ya kwanza wewe mwenyewe unajiamuria kutoka kwa roho yako. Naamua na roho yako, nitaenda kukaa na huyu, nitaenda kukaa na huyu mtu ama Sitaki kukaa na yeye. Unaamua tu na roho yako yote. Hii ndoa nitaenda kuingia kwa ndoa kama nitaweza.
Wow.
Kitu ya kwanza ni kujiamini, alafu kuamua kutoka kwa roho yako.
Sasa mtu kama wewe saizi, mzee akisema amechoka, unajua kuna watu huchoka hata kwa 20 years, utafanya nini?
Yeah.
Siwezi toka sasa, siwezi sema nimetoka hata kama mzee hiyo miaka yote siwezi haribu hiyo miaka yote nikae kwake, alafu huko kwetu hata hakuna na linaweza kaa juu niko na hao watoto sasa. Hao watoto nitapeleka wapi? So siwezi rudi kwetu, lazima nipambane na
Huko mlishamalizana au hauna deni huko?
huko kwetu sina deni. Kwanza mzee hajapeleka mahali ya kutosha huko kwetu, hata kama hajapeleka mi siwezi nikatoka. Mimi niko hapa tu kwangu, kutoka kwa mimi.
Huyu ni wa Kitui, niliambiwa wale wa Kitui hawarudingi nyumbani.
Mi sirudi huko kwetu.
Ati, niliambiwa tu, na sitaki watu wa Kitui wanipige wali.
Wajua hiyo miaka 20 si miaka kidogo.
Ukiangalia hiyo miaka yote si kidogo. So naharibu hiyo miaka yote.
Juu sasa tumejijenga pamoja, tumejenga boma. Najua msingi tulianza na yeye mpaka mahali tumefika sahi.
Tulianza hapo chini.
So hiyo boma ni yake, haezi acha achie mtu mwingine, ni ngumu sana.
Hakuna mahali mi naenda.
Hapo umekwama.
Mi niko kwangu nishafika.
Akiamua ati anaongeza wa pili,
Ataenda na yeye tu. Wataenda ana mtafutie mahali waende wakajenge.
Ananiambianga hivyo tu, ananiambianga hivyo.
Wanajua mahali wanaenda.
Anambia wewe ukipata mwingine enda mtafutie shamba huko, hapa ni kwake.
Huku ni kwangu. Siwezi toka.
amekuweka kwa mlima na avocado hapo utoki.
Na nishatafuta pamoja kila kitu na yeye.
Eh.
Sasa niachie mtu mwingine? Hapana, mimi siwezi.
Wow, napenda hiyo.
Yeah.
Hata sisi tunaomba mtu ombe tuwe na watu wa roho kama huo na mapenzi kama yenu.
Yes. Yeah.
Ingawaje nimesema nataka kutembea tembea Machakos, nikipata mtoto wenu mnanikabidhi tu mtoto Kikamba, mtoto Mkamba tu mzuri mwenye ana na maneno mengi.
Wako wazuri.
Watoto wako tu wazuri.
Najua sasa niliambiwa kitu inafanya naogopa ogopa, wanasema watoto huku siku hizi wako na mioto mingi sana, na mimi naona sasa nitaezana. Mimi ni mtu natembea tembea nitaachia jirani kwa boma ama
Hapana.
Kitu ya kwanza utafanya hivi, utatafuta kanisa, sababu yule msichana mwenye amelelewa na itikadi mzuri, yule anajua Mungu, anajua kuogopa Mungu, anasoma Biblia, na mtu ama msichana akijua Mungu, hata shetani kama ata inaitwaje? Inaitwaje? Mama Kadhi?
Oneka satani nukumulikilila.
Hata kama anamjaribu
eh?
Oneka satani nukumulikilila.
kumlikila, hata kama shetani anamjaribu na hawa vijana vijana wenye hawana maono, Atarudi pale angalie, neno la Mungu linasemaje?
Oh.
Sasa linamguide, anasema no.
Na ukipata mzee sasa kiwisdom, na nataka wewe ndio uniambie hii wisdom.
Ukipata ya.
Mama kuna watoto wanne, nataka ku advise mzee juu nilipata mzee kama huyo pale, watoto wote wanne si wake, ameishi na bibi yake miaka 20.
Yes.
Kumbe bibi ako na mabwana wangapi?
Mami.
Kuna wa kuzalisha na kuna wa kuelimisha.
Kulea.
Huwezi jua siri. Kina mama pia wanakuanga na masiri mingi. Mzee hawezi jua siri zako zote, aendangi sokoni na wewe.
Yeah.
Ukiwa wewe mwanaume utafanya nini huyo bibi?
Hiyo kwangu ni ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu sababu
Wanne wote si wako
nikishajua wote si wangu.
na mmekaa 20 years. Unaona vile umemjengea hapa, amefurahia.
Unajua kitu ya kwanza, lakini huyu mtoto hana makosa.
Mtoto ana baba
Mtoto hana makosa sababu kutoka day one, si mama ni mimi nilikuwa nampeleka hospitali maternity anazaa. So huyo mtoto anajua mimi ndio babake. Unaona? So hapo nitaingiza Mungu. Sikia?
hapo hapo, mawaidha ni ngumu sasa.
Ni ngumu, ni ngumu, lakini siwezi hukumu mtoto sababu kutoka day one anajua mimi ndio babake. Mwenye makosa kubwa, alafu mimi nampea Mungu tu ni mamake.
So, unaona ukiwafukuza na watoto ama watafanya
Ni mamake. Yeah. Si bona kuulize my son. Kuna mtu anaendanga nao wa msichana ako na mtoto. Na huyu mtoto si wake.
eh. Lakini afadhali amejua.
Yeah.
Kuliko kuchezwa.
Na ana accept, okay, huyu nimemuoa akiwa na mtoto na nimewapenda wote.
Wote.
Yeah. Na saa ingine unapata hiyo ndoa kwanza ndio iko na furaha sana.
Lakini hii unajua ya kuchezwa ni mbaya.
Hiyo ya kuchezwa ni mbaya.
Unajua ukiambiwa hata waseme tu mama kuna wanne, mtu amchukue hivyo, ashajua.
Yeah.
Ashajua watoto si wake, sasa ameanza kuwapatia mapenzi.
Yeah.
Lakini oh, tusimame na hapa. Lakini hii wewe, hebu advice, ungekuwa mzee ungefanya nini hapa?
Yeah.
Eh, hiyo swali nayo.
Unajua mimi sijakumalizia kwanza. Sasa nikajua mimi mama nitafukuza na nibaki nao watoto.
Oh, malizia. Ah. Na baba mtoto akitaka watoto wake.
Hapana, amelisha. Ndio sasa si unaona huyu wangu wa kwanza? Si ako 20 years now. Ataenda wapi? Nimesomesha, nimeinvest kwa masomo yake. Sasa hata karibuni ataenda university. Ah, sinakwambia kweli. Ameitwa huko Egerton.
Okay.
Anaenda huko.
Okay.
Sasa huyo mzee mwingine akija aanze kucomplain watoto ni wake
Kwa koti tu sasa.
kwa kotini. Nao watoto sababu wanajua kutoka day one hiyo ndio baba yao, hawezi kubali hiyo maneno. Alikuwa wapi hiyo wakati yote?
Kupata.
Yeah.
Mami unasema aje hapo?
Hiyo nayo ni ngumu. Hiyo nayo kuelezea mtoto mzee watoto si wako. Hiyo swali ni ngumu sana.
Lakini wako ni wake.
Lakini unajua hata mimi nikizaa watoto hapo, hata nizae 10, najua wako na hata hao watoto wenyewe wanajua huyu ni baba yao. So mimi siwezi jilaumu. Niko kwa boma na nimezaa watoto.
Acha ni tuongee mambo ya mbuzi sasa. Ni wapange sasa. Mimi natembea na mbuzi na mbuzi imepata familia. Lakini kuna kuanga na kitu tunaita condition. Mbuzi hatupatiani tu pap. Tulisema unaona hizo maswali zote nawauliza. Tunazitestify. Naangalia simu ya mzee na simu ya mama. Mtu akiwa na mpango wa kando. Mmenisikia vizuri?
Yeah.
Ukiwa na mpango wa kando,
Yeah.
Ehe.
mniachie mbuzi yangu iendelee kutembea ikitafuta wenyeji.
Ai.
Kama hakuna, chukueni mbuzi tu tuonge.
Kwani unashuku hapa kuna
Kwani kuna
Ah, mimi sishuku, ni ile
mmoja na unashuku?
hapo kuna
watu waliniambia, unajua mimi nafanyanga mambo za familia.
Yeah. Ehe.
Watu wakaniambia mbuzi usipatie watu hujaangalia simu.
Yeah.
Sio ndo password, tunaangalia tu simu. Tukiona mpango wa kando, mbuzi inabaki. Kwani mmeogopa?
Yaani ukiona mpango wa kando mbuzi unaenda nayo auachi.
Eh.
mbuzi ni yako na
Juu hii ni mbuzi
Yeah.
usipoiona ni yetu.
inataka familia takatifu.
Yeah.
Good example. So unaona nimekuuliza swali kama watoto si wako vitu kama hizo.
Yes.
Mbona upatie mtu mbuzi? Ni kama unajaribu kunini vitu mbaya.
Kuweka energy, kuweka energy endelee.
Eh. Kwa tabia mbaya watu waendelee hivyo watakula mbuzi.
Ehe.
Sasa ni kuangalia tu messages. Kama uko na mpango wa kando, unajua mpango wa kando pia mtu hawezi kubali. Hata uko na mpango wa kando.
Mimi sina.
Umewahi kuwa naye? Yule ex wako wa kitambo alipotea.
Hiyo hata alitoka kwa roho, hata kwa akili. Toka huko.
Mkubwa, uko na mpango wa kando?
Hapana. Si
Ni kitu tukiangalia simu tutaona.
niko na mama. Niko na mama. Na mimi niko sawa, niko sawa nikiwa na mama.
Hebu ni wapime tu nione. Mi niko chonjo na mbuzi sikatai. But ukipata ni pachafu, msinilaumu.
Unajua siku hizi. Eh.
Msiseme nimewaharibia ndoa. Kuna mama fulani aliniambia ataniroga, jameni msiniroge. Aliniambia ataniendea Kitui, sasa sijui mambo gani yanafanyika Kitui.
Anaendeanga kamuti kwa kuroga ile kamuti.
Kamuti huko.
Inafanya kazi.
Inafanyanga kazi.
Hey, inafanya kazi.
So nianze kuogopa.
Inafanyanga kazi.
Anaweza kukuharibu.
Eh. Naharibianga sana.
Anaweza kukuharibu.
Si mnaniogopesha. Sasa huku ukipata kina mama wana cheat ni wabaya sana, ni wakali.
Si rahisi kupata wamama wakichiti. Wababa ndio wanashika. Mzee ndio yenyewe anasikianga si rahisi.
Sasa hiyo ni kujitetea mama.
Eh.
Mama Katheu, umejitetea sasa?
Eh. Si rahisi. Eh. Si unaniachanga huko kwa
Mbona hata kwa news kwa TV juzi ulionaje? Ile maneno inaendelea.
Ah, tufanye hivi, tuweke hii bet fair.
Yeah.
Simu ya mzee iko wapi?
Wewe mpe.
Hata simu mzee ndio hii mimi nimebebea.
Wewe.
Sasa hii ni safi.
Hubu unazijua hizi feature hizi.
Najua zote.
Acha nianze na kaduda
Sina mpenga, na mpenga hata anakaa nayo hata.
Peana mpaka hapo kaduda.
ya mama.
Ni.
Simu yangu ndio hii.
Yeah.
Hauna ka smartphone? Hiyo ukicheat tuna delete tu, siwezi pata.
Ah, sina. Hawezi ona hapa chochote hapa.
Ai. Kati ya wasichana wa Kamba na wanaume wa Kamba, ya nani wana cheat sana?
Wazee siku hizi ni wazee.
Ni wasichana. Wasichana ovyo kabisa.
Hapana, wazee ndio, hapana, hata wazee.
Wasichana.
Wazee siku hizi ni bure, hata wazee siku hizi ni bure,
Mbona una feel wazee na wewe? Bure aje.
Wajua, wacha nikwambie ukweli.
bure. Unaweza dhani
Wasichana wengi hawafanyangi kazi, lakini utapata kijana amejituma. Sasa kama juzi juzi venye unaona hawa vijana wa kutoka Burundi, Rwanda wanajituma kuuza hizi kahawa, kina donuts. Utapata hiyo kijana at the end of the day ako na 500 yake mali. Akipata na kasichana hapa barabarani, nao msichana anataka next weekend aende ka saloon ama akule ka chips na kakukukota.
Chakula hiyo 500 yake.
Kwisha. Hata
Wanapata cha
si hata mimi najifanyanga kazi sasa, na mimi nitegemee pesa ya wanaume aje? Na mimi kwanza najitumanga naenda kufanya kazi.
Si maneno ya wewe ni mama, boma hapa. Boma ni yako. Si tuko na boma. Mi naongelelea wasichana.
Hapa,
In case hawa Katheu wakuwe wakubwa. Unaona?
lakini hata mimi siwezi, si hata mimi najitumanga, mi hata najitumanga, siwezi tegemea pesa ya mwanaume eh.
Wajitume kwa kazi ama wasome na bidii. Ni kweli hiyo hiyo najua, hiyo najua.
Mm.
Ni kijana wetu hapa ametuuliza kina vijana na si ndio?
Mbona unakuwa mkali mami, ama unachi
Ah, mi sijiangi, mi siwezi kubali.
ama wewe unatetea wanawake?
Hapana, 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 mi najitetea juu najiamini.
Amewatetea sana.
Juu kama mi narauka asubuhi naenda sokoni, naenda kupanga vitu zangu, nauza. Sasa napata pesa yangu, sasa nimchiti aje na niko na pesa yangu?
Si unataka pesa zaidi. Nasikianga pesa zenu haziwatoshi.
Hapana, zangu zinanitoshanga, yenye napatanga naridhika na yenye ananitumianga pia nayo mi naridhikanga nayo.
Hata unaonanga tuseme tumeajiriwa kwa kampuni moja, we are paid the same salary. Huyu mwanamke atatumia pesa yako, utapata si tumelipa leo, twende unibaye lunch Kevo, twende unibaye lunch, lakini yake hataki.
Ah,
Yake kuzi.
Ni kweli, ni kweli.
yangu hapana, yangu siwezi,
Yana messages hapa amezidelete, hata ukizitafuta huwezi zipata.
huwezi pata chochote. Ah, mi sichitiangi mzee.
Oh, ya mama.
Eh, mi niko 100% sichitiangi.
Oh, ni sawa.
Niangalie kadude ya mzee kwanza.
Wa. Katheu alipewa ile nini kitabu amechukua, ni sawa.
Mzee pia ni mjanja, ye pia haeki messages hapa.
Alafu
Labda iko kwa hiyo simu.
Yani oh, isi haina kitu.
Eh, eh.
Haina password hata, acha tuangalie huku.
Hicho ililala bila moto, nimeamkia kuichaji asubuhi. Ndio maana.
Nyuma niangalie tu niache. Si wewe ndio unatumia hii simu peke yake?
Eh,
Simu yake ni yeye anatumianga.
ani si simu ni personal gadget ya mtu ama
Naona.
wewe nashikanga yako, nashikanga yako.
Hapana, hata hiyo yako sishikangi mimi.
Bas, kila mtu akae na simu yake hivyo tu.
Niangalie wazi zote. Umesave bibi aje?
Mama Katheu.
Makateu.
Mm.
Okay.
Hapana.
Lazima nimwonyeshe kama ni yeye ama si yeye. Labda umesave, labda ni mama mwingine umesave hiyo jina. Hii ni namba yako,
Mhm.
hiyo ni yako.
Mhm.
Sasa tuendelee kuangalia. Mzee, kuna mtu umeblock? Kwa sure.
Hapana, hapana. Nakumbuka, nimekumbuka, nimekumbuka.
Kwa mbona uliblock ama mtu uliblock? Mami, hebu kuja nikuulize swali. Acha tu nimuulize swali. Sina noma. Wewe tusubiri tu hapo.
Sawa.
Kuna huyu msichana anaitwa Kaleche.
Kaleche ako na nini?
Eh?
Kaleche ako na nini?
Unaona?
Eh.
Sasa namwambia panda nduthi unaipata tap lounge unalipa. Sijui lounge unaenda kufanya nini na pesa zako. 19th March nitumie punch mapema najua sitakuona. Kaleche tena namwambia by the way baba Mutisia, itabidi umeongelesha bibi yako. Mimi sipendi kupigiwa kelele, ananiboa sana. Alafu mambo ya kukaziwa tutapatana, mtanilipa by the way. Mimi by the way hata next month mnipate hapo. Wewe, mtoto wako na ndugu yako wote mnanikula na mnilipi, mnadhani nafurahia. Jamaa amemcall. Mimi sipendi madharau, watu waheshimiane. Kama mmewakosanisha shauri yenu, endeni mpimo, na mimi sikuanzisha, ni watu wenu walianza hizi mambo. 3rd April tutakutafuta wewe, mjinga sana. Serikali iko na mkono mrefu, zima simu kabisa. Yaani mzee wako ameambia Kaleche.
Kaleche.
And in case nipate positive nitakutafuta hadi kwenu. Mzee amemwambia.
La.
Kaleche akamwambia don't blame me, blame your son and your bro. La si hata wewe unakulanga malaya tap launch. Mbona usiwashuke? And you told me well ati CD siku hizi ni fake.
Ala. Eh.
Kaleche na ameblokiwa.
Hai. Hizi message ziko kwa mzee.
Tap launch ni gani?
Hiyo lodging hata sijui iko wapi.
Iko huku Machakos.
Kama iko huku Machakos. Mbona nasikianga iko huku Machakos? Mbona sijuangi hii maneno yote?
Kaleche ni nani?
Kaleche hata ndio nashangaa. Kaleche, unajua Kaleche alikuwa mfanyikazi wangu. Kwa kasichana kalikuwa kama mfanyikazi wangu. Nilienda kutafutiwa huku kwa Mahanjets na hao wamama. Nilienda kunitafutia huko hapo kasichana. Na penye kalikuwa kapole.
Ni mzee alikuwa analala na yeye basi.
Aliona la mbona mzee ananifanyia hivyo?
Hebu tumuulize.
Ala.
Mzee. Hapa ipo mambo na hata sitaki hata mpigane. Nyinyi ni watu mmetoka mbali.
Ni nini Maya?
Nani huyu anaitwa Kaleche? Si Kaleche alikuwa mfanyikazi wetu. Mbona mnajuana na yeye?
Kaleche, eh.
Na mbona
Mlikuwa na uhusiano ya kimapenzi?
mlikuwa na uhusiano na yeye?
Hapana.
Si amesema hapo wewe, ndugu yako, mtoto wako. First born wenu ni boy ama dem?
Ni huyo Mutisia.
Ni kama anataka kutuelekea, natuharibia familia huyu.
Mutisi. Si ndio hiyo hata amesema hata wewe umeaccept ati ukipata ukimwi.
Mbona habari yote ndio hii?
Hapana.
Na
Hii ni mambo ya anasema nini?
anasema tuko wangoja sisi wote mpaka mtoto wetu, mpaka ndugu yako.
Hapana. Siwezi kubali hiyo. Huyu msichana si unakumbuka venye alileta kisirani kwa nyumba? Anataka ongezewe mshahara. Mwisho wa mwezi itafika, anasema kazi ni nyingi. Nikaambia mama, okay, acha nimuongezee 1,000. Si tulikuwa tunamlipa 10,000, ikakuwa 11,000. Sasa kumuongezea hiyo hiyo next month akaanza, mimi alinipigia simu siku moja nikiwa kazini, akaniambia mama amempigia kelele, amemtolea manguo hataki kuosha. Sasa yeye alikuwa ananiambia nimtetee mama aache kumpigia kelele. Unaona?
Na hii mambo ya ugonjwa tu ndio mingi.
Ah, hiyo sijui.
Achana hata na kelele.
Na hii mambo ya ugonjwa ni mpaka mtoto wetu.
Hiyo sijui.
Sasa ameingilia wapi mtoto wetu?
Sasa unajua sasa itabidi tumuite umuulize hiyo maneno, sio mimi.
Nimuulize tutampata wapi sasa? Na ashatoroka.
Sasa unaona hii ni kama ile
Alitoroka.
Alitoroka akaenda akaniibia manguo zangu na akatoroka akaenda.
kugonganisha familia. Ni wale watu wa kugonganisha familia.
Hata sijui hii tap lodge iko wapi. Mnapatananga huko na yeye.
Huko Tabloid alikuwa amekujia pesa ya nyama, pesa ya nyama.
Alikuwa anakujia nini? Ala.
Alinipigia simu kaniambia, we ati si hata wewe ndio ulimpigia simu kamwambia aendee pesa ya nyama kwa Baba Kadeu.
Mimi sikumwambia aendee pesa ya nyama huko.
Alikuja na mimi nikashuka hapo chini nikampea pesa.
Mimi nilikuwa na pesa.
Na yeye akaenda. Sasa unaona?
Mimi nilifanya kumtuma kwa soko aende akanunue nyama. Kwani alikuja alijuaje huko tap lodge huko?
Nilipea 500 ya nyama. Wakaenda wakapika. Sasa hii maneno mengine mimi sielewi kusema kweli.
Si mambo ya ukimwi ndio main mkubwa. Heri tu useme ukweli usiumize bibi yako.
Hata ndio nashangaa.
Na tumekaa sana bila kupimwa.
Na mimi hiyo sijui.
Sasa nani huyu Kalecha amesema ashatuambukiza mpaka mtoto wetu.
Si hapana. Ni mtu anakugonganisha sababu wenyewe wakati nimeishi kwa hiyo nyumba ushiona mimi niko na uhusiano na huyo msichana?
Hata ndio nashangaa.
Hata ile mchezo mchezo hapana.
Hata ndio nashangaa yeye na Kalecha mmejuana aje?
Mimi nikiingia kwa nyumba ni sitting room na watch news na kipindi ile napenda na naenda kulala.
Na yeye alikuwa tu mfanyikazi wa nyumba. Mimi nashangaa hata hii maneno inanipatia stress.
Si uko na namba ya mamake, si umpigie umwambie msichana wako akuje.
Oh, na huyu Kalecha. Hata ni venye tu alitoroka hivyo tu kama mwizi, na venye aliniimbia vitu zangu kwa nyumba.
Hmm? Ah, si itabidi tumtafute.
Sasa tumpata wapi?
Itabidi tumtafute.
Sasa mtafuta mfanyie nini?
Na ndio maana nilikwambia ukiajiri msichana lazima uchukue ID yake. Ujue kwao ni wapi.
Na si alitoroka kama sijui ningechukua saa ngapi?
Uchukue ID yake sababu unaona hizi vitu kama hizi.
Bana, sasa tumtafute wapi?
Sababu hata hii ni issue ya kupeleka huyu mtu polisi.
Si hata wewe ni polisi, ungeletewa hii kesi kwako.
Aache. Ona, na si lazima niende kwa OB niandikishe ndio tumtafute sasa.
Sasa tutampata wapi na shatoroka?
Ah, tutamtafuta.
Huku.
Siko na kama anasema kwao ni Kathiani, mahali kunaitwa sijui nini.
Hii maneno mimi naona inanishinda.
Sasa si mwenye, si huyu neighbor hapa mwenye alikuletea huyu msichana ndio tutamuuliza kwa huyu msichana leo.
Sasa hata mkimpata mtafanya nini?
Hapana.
Juu kama ni ukedi AIDS ashapatiana.
Ah ah. Ah, kitu ya kwanza si ameiba.
Kwanza tuende tukapime.
Ameibia huyu manguo.
Jakataa.
Second, amepeana false information.
Si umejibu hapa hata wewe ukasema in case, kumaanisha hii ni kitu najua.
Ni kama ni kitu anajua. Lazima tuende tuanze mambo ya OB, na yeye ni askari.
Hapana, mimi hakuna kitu naelewa.
Si kwanza akiletewa hii kesi kwake angetafsiriaje kwani kesi? Wewe kama askari.
Mimi sikubaliani na hii maneno ya msichana. Na niliona tu atakuja kuleta aibu kwa hii familia.
Kwanza kitu
Sababu wakati, ona, sikiza, wakati alikuwa mwezi wa kwanza alianza kusumbuana na hao watoto wake.
unajua kitu
Unaona? Mara mjioshe manguo, nyinyi ni watu wakubwa.
Mzee, kuna kitu tuambie. Anajisumbua kijana wako analala na huyu msichana. Ndugu yako analala na huyu msichana. Unalala na huyu msichana. Na ni kitu hiki.
Sasa hiyo maneno ya kulala nao, unajua lazima na wao tuwaulize kama ni maneno ya ukweli.
Na ni kitu tume
Na sasa amesema ametuambukiza ukimwi.
Lakini sasa unaona ni maneno ngumu, sababu sasa mimi nitakaa aje na kijana wangu tuanze kuulizana hii maneno ya msichana. Anasema nimelala na yeye. Kijana naye pia uncle, my brother. Sasa hiyo ni nini? Sio ni maneno ya aibu kwa familia?
Unajua kitu yenye tutafanya? Unajua kitu yenye ya kwanza tutafanya, tutaenda kwanza kupima. Jua kama tuko na ugonjwa ama hatuna.
Ni sawa, hiyo nakubali mimi.
Tuende kwanza tupime.
Lakini huyu msichana lazima tumtafute.
Tutampata wapi?
Ah, haezi potea.
Tutaenda kumtafuta tumpate wapi?
Mimi najua connection venye naweza mtafuta.
Ama serikali iko na mkono mrefu.
Iko na mkono mrefu.
Tutamtoa wapi sasa?
Tutamshika.
Pia hiyo kitu imenikasirisha.
Sasa hii ni maneno mbaya sana ya kuharibia familia ya heshima. Hebu fikiria majirani hapa wajui maneno inaendelea kwa hii familia. Na anatuma hizi message. Unajua, wacha nikwambie kitu. Hizi message alikuwa ananitumia akidhani na hapana.
Na mbona hukuniambia kama alikuwa anakutumia message?
Sasa unajua siwezi kukwambia kitu ambayo itakukwaza moyo. Siwezi kukwambia sababu nilikuwa nataka msichana alikuwa anakusaidia, ulikuwa unaenda unafanya kazi. Anaachwa hapa. Sasa ningekwambia siku ya kwanza ungemfukuza. Na wewe sasa ungeacha kazi yako.
Unajua
Sasa kazi yako hii unafanya ingefanywa na nani?
sikuwa najua kama ako na hizi tabia. Niliona ni msichana.
Lakini si sasa tumejua
Nilimchukua huko kwa hazo maajenti, nikaona ni msichana mzuri na ni msichana tu mjana.
ya
Hakuwa na mambo nyingi. Sasa ona.
Wewe wakati umekaa naye na huyu kijana wetu, ushaona kauhusiano?
Na wewe unajua, na wewe
Sina kuuliza mama Kadhe. Ushaona uhusiano na wa huyu msichana na huyu?
sijakataa, sijawahi ona uhusiano.
So mimi naweza sema ni maneno yake ya uongo.
Na wewe si haukuwa huku. Sasa umejuliana na yeye wapi na si ulikuwa huko kazini, huko Mombasa?
Si unaona saa ingine ananipigia simu mpaka anashindwa kwa nini ananipigia simu na huko.
Kwa hivyo hii ni kitu yenye
Mzee huyu enda tu pimwe mami.
Ona ana
Mimi nakwambia tu kweli. Enda upimwe kwa kwetu dead.
hai pata sisi wote ni magonjwa.
mimi usinishuku, mimi sijailala na huyo msichana mama Kadhe.
Si tutaenda kupimwa tujue.
Ni sawa.
Na nikipata sisi wote ni wagonjwa.
Wakati ukiamua tu twende,
Si mimi nitaenda, mimi nitakuachia watoto, mimi niende.
mimi niko 100% niko sawa.
Mimi siwezi kaa kwa hii maneno.
Niko sawa.
Nikipata tuko wagonjwa, mimi nakuachia watoto wako, mimi natoroka naenda.
Niko post. Hapana, huwezi enda mahali.
Usiulize naenda wapi.
Ona, Hii boma tulianza na wewe na Mungu ametubariki pamoja na bado atazidi kutubariki pamoja.
Hata kama tulianza. Sitaki kujua hata kama tulianza.
So mtu wa nje asikuja aanze kutuharibia familia yetu.
Tulianzia pale chini.
Haki.
Mbona unanicheat na mimi sikuchitiani?
Ona, unajua imagine.
Na huyo Kaleche.
Si tunaendaga kanisa na wewe? Nikija wakati over the weekend.
Ukija ukiwa off. Ukiwa off.
Tunaendaga kanisa. Basi. Ile ingine ni tu ni kama niko free kidogo naenda nakamata mbili tatu ya mzee. Na halafu narudi kwa nyumba. Nyama nimekununulia. Hivyo tu.
Hii kitu imeniuma.
Na mimi enda tu upimwe ndio ukuwe sure.
Hii kitu imeniuma sana hii.
Na sasa unataka tufanyaje?
Itabidi tutaenda sisi wote tuta.
Naye kijana na huyu
Na pia huyo kijana tutaenda na yeye. Hata ndugu yangu.
si hiyo ni aibu kwa familia?
Nasikia ni kama ameambukiza mpaka ndugu yangu.
Hiyo ni aibu. Sasa hata madaktari wataanza kutufikiria aje?
Wao ndio watajua.
Madaktari watafikiria aje? Huyu ni baba. Amekuja na kijana wake. Kuna brother yake. Na ni msichana wa kazi. Amefanya maneno yote.
Yeye ameharibu. Mbona wewe ukakimbilia yeye na nilikuwa hapo kwa mimi?
Na sasa tukienda tupimwe upate niko positive. Si ni sawa?
Na mimi, na mimi.
Si ni venye unashuku. Mimi nataka ukue uko sawa. Ndio roho yako ikuwe sawa sawa.
Mimi nitaridhika.
Ukipata niko positive itakuwa aje? Si utajua maneno hiyo ilikuwa yongo.
Wewe mwenyewe.
Ukipata niko positive.
Hata nikipata msichana
Yo niko negative.
Siseme wewe uko positive na mimi niko negative.
Hapo sasa daktari ndio ataamua. Sawa? Yeah, akishachukua vipimo.
Ni sawa.
Lakini mimi najua niko sawa.
Uko sawa, uko sure?
Niko sawa, niko sure, 100% sure.
Haya. Tutaenda na
So,
Ndeni tu mpime.
si nikichukua leave ndio nitakuwa na wakati mzuri next month.
haina shida. Nitakungoja.
Yeah. Lakini huyo msichana lazima tumtafute.
Ni sawa, tutamtafuta.
Amejaribu kuharibu hii familia. Na hiyo maneno usiwahi peleka nje ama waambia wa marafiki wako wanawake. Sawa sawa.
Hiyo kitu imeniudhi.
Usijaribu kuongea na aidha majirani, no, no, no.
Nikose.
Mtu hufunika nyumba yake. Na
Nifunike ikiwa na moto, ikiwa imechomeka.
tutatatua tu polepole tukiwa hapa.
Moto inawaka kwa nyumba na nifunike nguo.
Unajua sasa mwenye kuleta moto ameenda. Venye ona, hebu cheki Mama Gatheu. Na venye nakupenda, haki, pole. Ona, huyu msichana venye alitupata kwa amani. Kukaa hata miezi 3 haijaisha, amefuruga familia mzima.
Sasa mimi unataka nifanye aje? Si mimi niende tu nikuache hapo na watoto wako.
Hapana. Siwezi kaa bila wewe Mama Katheu, unaona. Hii familia tumejenga pamoja. Lakini ndio
Kwanza tutafute huyu Kaleche tumtafute kwanza.
ni sawa. Hiyo sikatai. Na pili tuende hospitali.
Sawa.
Ni sawa?
Takataa.
Ndio ukue uko sawa kwa roho yako.
Haya.
Alafu Katheu nitamtafuta mimi.
Mimi sina shida mkubwa, nimeshukuru tu.
Sawa. Yes.
Sitaki kuwasumbua tena.
Kwa hivyo mbuzi ni yetu.
Lakini si unaona tu hapo umecheza mkubwa, umeona tu. Ni kitu uende mjichunge juu kuna mtoto hapo, mami hata wewe hauko sure kama uko safe,
Yeah.
Hata mimi sikujua.
hauko sure sijui ndugu yako hapo. Mkubwa unajua ukweli, labda unaogopa kuisema, but ni sawa tu. Na mimi nimeshukuru tu. Mimi acha niwaache tu muendeleze safari, but end upimwe, the earlier the better.
Kweli tukue.
Hata kama inauma ndio itasaidia. Mimi nao nimemaliza, siwezi usumbuana na nyinyi.
Sawa, tumekubali.
Sawa, lakini tutafanya venye tumesikia tu tumeongea hapa.
Ah, sawa.
Ni sawa sawa.
Aya, mimi nimeshukuru tu.
Pia tumeshukuru kuongea na wewe. So na wewe ongea na vijana, uwapee motisha ya kuwa maneno haitakuwa rahisi anytime soon. Ni wao wajitume. Hata kama hakuna kazi, hata kama serikali haiwapei kazi, mtu anaweza anzisha kitu yake. Mbona hao wa Burundi huko wametoka huko mbali na ni njia mbali sana, wamekuja kufanya hustle huko.
Nitawaongelesha.
Ya waongeleshe.
Lakini we pia chukua familia yako wote.
Yeah.
Hata kama si lazima muende kwa daktari, mnunue ile kit ni 200 mjipime.
Tujipime
Mimi hapo tu kwa nyumba. Ni sawa sawa.
tutajua.
Haya, mimi nimewacha na Mungu, muwe na usiku mwema.
Yes. Yeah.
Ya wewe.
Sina baya.
Sawa, na ukuwe na wakati mzuri na Mungu akubariki sana.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Shukran sana.